Damu ya Yesu inatukomboa. Haleluya. Abudu Bwana, inua mikono yako juu tena. Haleluya.
Nimekombolewa na damu ya Yesu, nimekombolewa na damu ya Yesu, nimekombolewa na damu ya Yesu, nimekombolewa na damu ya Yesu. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa mtu kiri hata kupata wokovu. Nami nakiri leo hii nimekombolewa na Yesu Kristo ndiye aliyenikomboa, naye alituhamisha kutoka ufalme wa giza akatuleta ndani ya ufalme wake.
Humo tuna uzima
Humo tunao uzima, furaha, amani ya kweli, hatuna hofu maana tu wana wa agano. Ametuondolea mizigo iliyotulemea, ameivunja nira iliyotuonea.
iliyotuzuia. Asante Yesu.
Ameivunja Yeriko iliyotuzuia kuingia Kanaani, Kanaani urithi wetu. Alidharauliwa na kukataliwa, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, alijeruhiwa Yesu, alichubuliwa kwa makosa yetu na dhambi zetu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu yote, amejitwika huzuni zetu. Kama mche ulio mororo, kama mizizi kwenye nchi kavu, alionewa lakini alinyenyekea. Taji ya miiba alivikwa, mkuki ubavuni alichomwa, msalaba Yesu shasema imekwisha. Kupigwa kwake tumepona,
Inua mikono yako juu kwa Bwana.
kupigwa kwake tumepona,
Unapona jioni ya leo.
tumekombolewa.
Inua mikono juu, sema.
Nimekombolewa na Yesu, mimi mwenzenu nimekombolewa na Yesu, nimekombolewa na Yesu, nimekombolewa na Yesu, kwa kazi ya msalaba Amen, haleluya, amen. Asante Bwana, asante Yesu, haleluya, amen. Nakusifu Bwana, haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya.
Unaweza mpigia Yesu gelegele kizuri wakafurahi mbinguni.
Sifiwe
Mikono yako juu. Haleluya. Yesu ni mwema. Hey. Sema rababosha.
Muda mwingi nilipotea, sikumjua Yesu aliyenikomboa pale Kalvari.
Kumjua Yesu.
Muda mwingi nilipotea, sikumjua Yesu aliyenikomboa pale Kalvari.
Sikumjua Yesu. Sikujua uzuri wake kama ilivyo kwako leo. Sasa najua
Sasa najua nimekombolewa, si kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya Yesu ya thamani. Kwa hiyo alitununua, akatulipia deni, akaifuta vile ya mashitaka yetu.
tumesamehewa na Bwana.
Ametupatia Roho Takatifu ndani yetu, atufundishaye kujua mapenzi yake. Ametuzamisha humo vilindini mwao, tunabubujika humo,
Tumezama ndani ya Bwana. Tunabubujika. Inua mikono pamoja nami tena kwa Bwana namna hii.
twanena kwa ndimi. Ametuzamisha humo vilindini mwa Roho, tunabubujika humo,
Haleluya!
twanena kwa ndimi.
Waliokombolewa mikono juu namna hii.
Ametutoa shimoni, ametutoa vifungo, humo, ametuweka huru, tuweka huru. Ametutoa giza, ametuleta nuruni, ametutoa utumwani. Oh Yesu
Bwana nakutoa leo.
ametuleta nuruni, ametutoa mautini, ametutoa mautini, ametuleta uzimani, ametuleta uzimani, hakutuacha tuwe mauti.
Haleluya, haleluya.
Ametuleta bustani. Mimi nimezama, mimi nimezama pendo, nimezama pendo, na nimeuona uzuri wa Yesu, wa Yesu.
Nakupenda Bwana. Kutana na mikono yako tena juu kwa Bwana, ishara ya kumwabudu na kumwadhimisha.
Ninajivunia kuwa, ninajivunia kuwa
Wako wapi wamama wazuri wapige vigelegele kwa Bwana?
ndani ya Mwokozi, maana umenipa amani, ameahidi kuwa mwaminifu Bwana, kamwe hawezi niacha.
Hawezi kutuacha Bwana.
Yesu, Yesu ni mwaminifu.
Sindikiza kigelegele kizuri kwa Roho wa Bwana.
Nimekombolewa na Yesu. Nimekombolewa. Nimekombolewa na Yesu. Nina uhakika na hilo. Mimi nimekombolewa na Yesu. Nimekombolewa. Kombolewa na Yesu. Yesu wa msalaba. Mwana wa Mungu. Kazi ya msalaba. Amen. Hallelujah.
Punga mikono namna hii kwa Bwana. Punga tu hivyo, haleluya.
Sifiwe Yesu.
Yesu akuhudumie leo.
Sifiwe kwa kazi nzuri ya msalaba. Amen.
Barikiwe mama.
Amen, amen, amen. Hallelujah. Wewe ni jana, leo na milele. Hallelujah. Alfa na Omega. Mwanzo na mwisho. Hallelujah.
Inua mikono yako tena kwa Bwana, pigia Yesu makofi. No, no, no. Yeah, hallelujah.
Kigelegele kizuri kwa Bwana.
Moyoni mwangu amani, amani, kukombolewa na Yesu, na Yesu, najisikia baraka tangu alipoingia ndani ya maisha yangu, uweza wake na nguvu tele zimenizunguka. Oh, Yesu wangu ni mwema, ameniondolea dhambi pia na hatia. Hakuna la kumshinda
Kumshinda yeye.
Walioko ndani yake tunaungana pamoja. Yesu wangu ni mwema,
Yesu mwema,
ameniondolea dhambi pia na hatia. Hakuna la kumshinda
Kumshinda yeye.
Walioko ndani yake tunaungana pamoja.
Yes.
Uwe kwangu mwamba wa maisha yangu, nitakapokwenda siku zote, maana ndiwe daraja langu, tumaini langu, uweza na nguvu bila wewe. Uwe kwangu mwamba wa maisha yangu, nitakapokwenda siku zote, maana ndiwe daraja langu, tumaini langu, uweza na nguvu bila wewe. Yesu wangu ni mwema,
Hapo sasa, kazi inaanza, kazi inaanza. Ehe. Hey. Mwanza Singers, Mwanza Singers. Yes! Twende! Hey. Emmanuel Mgogo tunajiandaa.
Kazi imeanza sasa. Family Bendi.
Usikubali Yesu akupite. Usikubali Yesu akuache. Usikubali Yesu akupite. Usikubali Yesu akuache. Kwa sababu sisi si tofauti na Yakobo. Kwa sababu sisi si tofauti na Bartimayo. Aliyemng'ang'ania, alimshiki, mshiki, mshikilia. Alimng'ang'ania, alimshiki, mshiki, mshikilia.
Ufunuo Kwaya mnakuwa karibu. Ufunuo Kwaya, Ufunuo Kwaya mnakuwa karibu.
Yesu alipo akihubiri, alifuatwa na watu wengi. Yesu alipo akihubiri, alifuatwa na watu wengi, kwa sababu alikuwa na uweza wa kuokoa na kuponya. Kwa sababu Yesu alikuwa na uweza wa kuokoa na kuponya.
Watu wote tusimame juu. Microphone, microphone.
Yesu alipo akihubiri, alifuatwa na watu wengi.
Watu wote tusimame juu, simama juu, watu wote. Tusimame juu, simama juu, simama juu, simama juu.
Yesu alipo akihubiri, alifuatwa na watu wengi, kwa sababu alikuwa na uweza wa kuokoa na kuponya.
Watu wote tusimame juu, tusimame juu, simama juu, watu wote simama juu. Watu wote simama juu. Let's go.
Kwa sababu Yesu alikuwa na uweza wa kuokoa na kuponya.
Watu wote simama juu.
Nyuma yetu tunao viongozi wengine, ni jukumu sasa nimlete askofu wetu wa kanda hii ya Ziwa Mashariki akusalimie na watambulishe, kisha atuletee mhubiri wetu wa mkutano. Pigia Yesu makofi wakati anakuja.
Haleluya! Mwanza kwa Yesu, Mwanza! Mungu awabariki sana. Tukae kidogo, tukae kidogo. Mungu wetu ni mwema. Haleluya. Na wakati wote Mungu tunaendelea vyema. Tulianza Jumapili na leo ni siku ya Ijumaa. Na kila siku Mungu amekuwa anatenda mema. Kuna neema ya kipekee sana. Tumetembelewa na watumishi wa Mungu, viongozi wetu kutoka maeneo mbalimbali. Hapa tuko na kiongozi kutoka jimbo la Musoma, naitwa Andrea. Naomba utupungie mkono. Asante sana, barikiwe sana. Lakini pia tuna kiongozi kutoka jimbo la Misungwi, anaitwa Zegu. Asante sana. Hao ni viongozi wetu wa majimbo. Lakini pia tumepata neema ya kipekee. Sema tumepata neema ya kipekee. Samahani, huyu nitamleta hapa msikie sauti yake. Huyu ni rafiki yangu, ni askofu wa kanda jirani. Yaani huyu nikipiga yowe ndio wa kwanza kufika. Haleluya. Anatoka kanda ya Ziwa Magharibi. Na kwa kweli nilivyomuona moyo wangu umefurahi. Tulikuwa tunamuona makamu askofu kutoka kwenye hiyo kanda, lakini leo akasema mwenyewe afike. Imenifariji sana. Wakati anakuja, naomba tumpigie makofi ya shangwe na vigelegele. Karibu sana hapa Bishop. Anaitwa Raphael Machimu. Haleluya. Hebu rusha Machimu kidogo hapo.
Bwana asifiwe. Watu wa Mwanza, Bwana asifiwe. Amen. Nawasalimia katika jina la Yesu. Nimefurahi sana leo kufika hapa. Tumewaona sana kwenye mitandao, hatimaye tumeshawishika tufike tuone. Haleluya. Naitwa Mchungaji Raphael Machimu, natokea Shinyanga. Nashukuru sana kwa ajili ya baba yetu askofu, mhubiri wetu, na baba makamu askofu mkuu na viongozi wote. Kwa hiyo mbarikiwe sana. Tupo sasa, tuendelee pamoja. Mungu awabariki sana.
Huyu tunaposema kanda ya Ziwa Magharibi, unazungumzia Kagera, unazungumzia Shinyanga, unazungumzia Geita. Mungu akubariki sana. Asante sana kiongozi wetu. Tuongeze makofi kwa ajili yake tena. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu tena kwetu. Natetemeka sana maana tena huu umetembelewa na watu wakubwa wa Mungu. Haleluya. Nataka nimuinue mtumishi wa Mungu Dr. Joshua Wawa ambaye ndio makamu askofu mkuu wa kanisa letu la EAGT. Makofi na vigelegele kwake. Karibu baba, useme kidogo. Karibu sana mkuu wangu.
Tubarikiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Nami nimefurahi sana kwa ajili ya mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaona kama alivyosema mwenzangu kwenye mitandao, mimi nikaona nisivumilie. Nilikuwa na wageni wengine pale Kanisani, nikaona niwatoroke kidogo. Baba Askofu, karibu sana kanda yetu ya Ziwa. Nashukuru sana kwa ajili ya wachungaji wote. Mungu awabariki. Mimi ni jirani yenu hapo Sengerema. Asante sana askofu wetu.
Mungu akubariki sana. Makofi kwa mkuu wetu pia. Haleluya. Haleluya. Umewadia wasaa tena wa kusikiza habari njema. Viwanja hivi vinazaa watu. Mimi ni tunda lililozaliwa kwenye viwanja vya Injili pale Pamba. Ilikuwa mwezi wa 6, mwanzo kabisa wa mwaka 1980. Na tazama, wakati nakuja kwenye viwanja vile nilikuwa kijana tu, nimekaa nyuma kabisa kama wale waliokaa kule nyuma. Alafu nikiwa nimejaa dharau nyingi, nasema hawa walokole waongo, hebu leo nione uongo wao. Watu wanasema eti wanapona, leo ngoja nione. Lakini mtumishi wa Mungu aliposimama wakati ule alikuwa mtumishi wa Mungu Dr. Moses Kulola, alipohubiri habari njema za ufalme, ni kama alikuwa anazungumza na mimi tu kwenye ule mkutano. Tazama, siku hii aliposema anataka kuokoka, nilikimbia. Wala sasa hivi naona mpaka mnaambiwa nisogea, njoo, njoo. Yaani kama vile eti hujui yani kile unachoenda kukichukua. Nilitoka mbio, tulikimbizana, sikuwa peke yangu, nakumbuka tulikuwa wengi. Tulikimbia kuhai hapa madhabahuni, huku tunatoa machozi. Tangu siku ile mpaka sasa ninaye Yesu. Haleluya. Tena basi, hebu fikiri, wakati naokoka mimi sikujua nitakuja kuwa mchungaji. Sikujua. Nataka nikwambie hivi, wewe uliyekuja kwenye mkutano huu, ukisikia sauti ya Mungu inakuita, usikatae. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu ana maajabu. Mungu ana namna anataka kukutoa kwenye mazingira hayo, ana kusudi na maisha yako. Uliumbwa kwa kusudi lake, anataka ulitumikie kusudi lake. Siku ya leo ni siku ya kipekee sana kwako leo. Wengine wote wanaweza wakapuuza, lakini wewe usipuuze. Maana leo ndio siku yako ya kupona. Leo ndio siku yako ya kuokoka. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu atakapokuwa akihubiri, ufungue moyo wako, uwe tayari kupokea. Naomba usimame wakati unataka kumleta, simama kwa miguu yako mwenyewe. Alafu niombe, alafu tampokea kwa makofi na vigelegele. Mungu wetu, wewe ni mwema. Hata jioni ya leo wema wako uko mahali hapa. Upendo wako uko mahali hapa. Msamaha wako uko mahali hapa. Uponyaji wako uko mahali hapa. Huruma zako ziko mahali hapa. Nguvu zako ziko mahali hapa. Baba, nasema asante kwa uwepo wako mahali hapa. Uko tayari, umekunjua mikono kumpokea kila atakayekukimbilia, kila atakayelia kuomba msaada wako, uko tayari kumsaidia. Mpake mafuta mtumishi wako, mafuta mabichi kwa ajili ya huduma ya leo, akatumike katika mikono yako, mfalme wa falme. Uwepo Bwana na neema yako ikamhudumie kila aliyefika katika mkutano huu, kila anayesikia sauti hii. Nasema asante Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, tuseme amen. Nataka makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Asante askofu wa kanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Niwasalimu tena katika jina lake Yesu Kristo. Nashukuru sana kwa ajili ya viongozi wetu ambao wametutembelea, makamu askofu wetu mkuu, askofu wa kanda, maaskofu wa majimbo. Mungu awabariki. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Hebu fungua Biblia yako katika kitabu kile Fungua Mathayo sura ya 16. Nasoma mistari miwili pale, 13 na 14. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmoja wapo wa manabii. Marko 4:35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuweko pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Baba Mungu, asante. Tunakushukuru kuwepo hapa katika viwanja hivi. Katika jina la Yesu, asante kwa sababu umezifungua mbingu na adui shetani ametupwa mbali, na utukufu wako uko hapa ili useme nasi. Asante kwa kila mmoja uliyemvuta kwa wema wako. Jifunue sasa, pita katikati kwa miali ya moto, ukiharibu kila kisicho chako katika roho ya mtu huyu, nafsi yake, mwili wake, katika jina kuu la Yesu tumeomba, amen. Amen tena, amina tena, haleluya. Ni nani huyu ambaye upepo na bahari vinamtii? Haleluya. Hili ni swali muhimu. Hata mimi ningeuliza, ningekuwepo wakati ule, hata nafikiri wewe ungeuliza pia, huyu mtu ni nani? Anazungumza na upepo, alafu anazungumza na bahari. Mimi ninavyofahamu upepo hauna masikio. Hata ungeutazama kwamba hivi uko wapi upepo, alafu una umbo gani, alafu una masikio au hauna, una macho au hauna. Haleluya. Lakini hata bahari, nyinyi mnakaa karibu na ziwa hili, umewahi kuenda baharini pale Lake Victoria ukasema, nye mawimbi, hebu simama kidogo, alafu kashangaa imesimama, ungesemaje? Nafikiri ungeshangaa. Haleluya. Hiki ndicho kilichofanya waulize swali hili, huyu mtu ni wa namna gani? Sisi tunafahamu kabisa amezaliwa na Mariamu, baba yake Yusufu. Tumekuwa naye mitaani na dada zake tunawafahamu, mama yake tunamfahamu. Alafu naye ni mwanadamu kama sisi, anakula, anakunywa. Leo imekuwaje azungumze na upepo, azungumze na bahari, alafu vimsikilize, vinyamaze kimya? Ni mtu wa namna gani?
Inawezekana sio mtoto wa Yusufu huyu, au sio binadamu wa kawaida. Anazungumza na vitu visivyozungumza au visivyoeleweka. Inawezekana upepo una lugha yake na masikio, lakini pia bahari inawezekana ina masikio na yenyewe pia. Anayejua ni mmoja, Yesu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Asingesema hivi hivi, alijua vitasikia, vitatii. Haleluya! Ndio maana sasa wakati anaendelea kuhubiri, umati wa watu unamfuata kila anakokwenda. Anaponya wagonjwa, anafufua wafu, anatakasa wakoma, wanashuhudia. Hata wale ambao walipindana wananyosha migongo yao. Wale ambao walikuwa watembea wanaonekana wanatembea, kwa watu wakamfuata. Ungeona jinsi ambavyo vumbi inatimka wakimfuata wanaume kwa wanawake. Yesu alikuwa na mvuto wa ajabu.
Wewe angalie pale imeandika
Hakuna ambaye alishindwa au ilishindikana kuvutwa na Yesu. Hata wenye dharau walimfuata, walishawishika tu kumfuata. Alikuwa na mvuto wa kipekee kuonyesha kwamba huyu ndiye ameamriwa na Mungu, ametumwa na Mungu kwa ajili ya mtu. Na ndio maana alikuwa na uwezo wa kuvuta masikio ya watu, mioyo ya watu. Hata ungesema staki, kama alivyozungumza Bishop hapo kwamba nifika nikakaa kule mbali. Haleluya! Lakini kwa sababu Yesu alikuwepo, alikutana naye kule kule mbali. Maana popote tunapohubiri habari zake lazima awepo. Haleluya! Kwa sababu sisi tu mashahidi wa habari zake. Shahidi ni mtu anayeongea habari za mtu mwingine anavyomfahamu, anamjuaje? Kwa shahidi unamfahamu, unamfahamuje? Labda tumesoma naye, au tumefanya biashara pamoja, au tumepanga nyumba moja, au ni jirani, au tunakaa mtaa mmoja. Kweli ndio, ni mtoto wa nani au ndugu jamaa zake na kinano, utatoa ushuhuda kwamba kaka yake ni fulani, mama yake fulani, ndugu zake fulani, alafu hivi na vile na vile na vile, utatoa habari zake. Kwa nini? Ni shahidi, unatoa ushuhuda, ni shuhuda wa huyo mtu. Kwa jiona leo hapa tunashuhudia habari za mtu wa ajabu, anaitwa Yesu Kristo. Hebu mpigie makofi kabisa, kwa sababu alisema mtakuwa mashahidi wangu kuanzia pale mlipo. Nataka ulimwengu upate kujua. Kwa nini? Anatembea, anatembea, ghafla akaona aulize swali, je, ninyi akina Petro tunatembea pamoja, Yohana, Andrea, hivi tunapopita mitaani mmesikia watu wanazungumza juu yangu, wanasema mimi ni nani? Mmewahi kusikia? Sasa naam, tumesikia. Wanasemaje? Akashangaa walipoanza kusema. Sasa wengine wanasema wewe huyo Yohana Mbatizaji, ndio. Wengine wanasema Yeremia, labda Yeremia. Wengine wanafikiri Elia. Kwa nini? Wanafikiriaje kwamba mimi Elia? Wanaona unavyotamka kwa amri bila kuogopa sura ya mtu. Haleluya! Jinsi unavyojiamini. Maana Elia alikuwa anatikisa dunia. Wakimwona anapita mitaani, watu wanaingia kwenye nyumba, wanajua anakuja huyu mtu. Alijaa uwezo kutoka juu. Sasa maona huogopi sura ya watu, wanasema huyu inawezekana ni yule Elia huyu.
Lakini wengine sema Yeremia labda, kwa sababu umeona wakati mwingine unalia na unalia. Maana yule alikuwa nabii anaelia, anatabiri kwa uchungu, akitazama mioyo ya watu jinsi ilivyojaa mawazo mabaya, uadui, ugomvi, wivu, fitina. Alafu wamempa kisogo Mungu. Alafu anaona tabu inayokwenda kuwapata watu kwa sababu ya kuwa mbali na Mungu. Kwa alikuwa anazungumza kiasi cha kulia, ili labda washtuke wasema, huyu nabii mpaka analia, lazima kuna kitu cha ajabu sana. Atakuwa ameona kitu cha kutisha au anajua. Na kwa kuwa anasema mimi ni mtu anajulikana ni nabii wa Mungu, lazima Mungu anamwambia kitu, lakini wengine wanapuuza. Wengine nasemaje? Wengine nasema mmoja wapo labda wa manabii, labda mmoja wapo wa manabii, labda wanashindwa kubainisha ni nabii yupi. Maana manabii wengi walikuwa wakina Isaya, wakina Amosi, wakina Joel, wakina Mikaya. Basi inawezekana mmoja ya hao. Kwa Yesu akashangaa kwamba nimetembea na katika mji hii ya Israel bado hawajanifahamu. Mimi nikafikiri kwamba sasa inawezekana wananijua. Haleluya! Na ndicho ambacho Yesu anajua kabisa, wewe unamfahamu. Kwa nini unasema Yesu Yesu? Unaimba kanisani Yesu, unamzungumza nyumbani Yesu, unamzungumza. Kwa hiyo inawezekana japo kwa najua kwamba inawezekana huyu ananifahamu mimi ni nani. Haleluya! Je, jioni leo unamfahamu Yesu kama nani? Unamfahamuje Yesu? Unamtambuaje? Ili kama mtu akitokea akakwambia, hebu nieleze habari za Yesu, hivi Yesu ni nani? Naona anasemwa sema Yesu Yesu. Ukienda makanisani Yesu, ukikuta watu wamekusanyika kwenye uwanja Yesu. Hivi huyu Yesu ni nani? Haleluya! Kama mtu mmoja mtoza ushuru Zakayo alisikia Yesu Yesu Yesu, watu wanapeleka kodi, wanazungumza habari za Yesu, alafu anasikia kuna Yesu amepita leo hapa. Wakati mimi nakutana naye, anaona umati wa watu, watu aina zote, wasomi kwa wasiosoma, wanamfuata Yesu. Anajiuliza, huyu mtu ni nani anayekokota watu kwenye miji, alafu watu aina zote, huyu ni nani hasa? Sasa huyu ni Yesu. Ukifika kwake hakuna jambo gumu la kumshinda. Kwake viwete wanatembea, vipofu wanaona. Ukiwa na shida utapokea majibu. Vilema wanatembea, wafu wanafufuliwa. Ndio. Anashangaa, huyu mtu ni wa namna gani? Amesoma wapi? Hata sisi hatujui. Hii elimu ameipata wapi? Mmejaribu kumuuliza? Na sisi tunamshangaa. Mtoto wa nani? Anasema tunajua mtoto wake kama Yusufu, mama yake Mariamu. Ana watoto wengine Yusufu kama hao, ndio. Na wanaofanya kama haya? Asa hapana. Yeye ni wa kipekee. Amejaa maajabu. Uwezo wake unashangaza watu. Hakuna mwenye kuweza kubisha habari zake. Nguvu zake ni za kipekee. Ukimtazama amejaa huruma kuliko mtu yeyote, na hakuna chochote kinachomshinda. Amejaa nguvu za aina ya pekee. Haleluya! Zakayo akasema lazima siku moja nimtafute mtu huyu, lazima. Na Zakayo alikuwa ni jitu lina pesa mfukoni, maana alikuwa mkuu wa watoza ushuru. Labda ungefikiri labda pengine alikuwa kamishna wa TRA, shirika la nini la kukusanya kodi. Yeye ni mkuu, anasema mkuu wa watoza ushuru.
Lakini habari za Yesu zilishawishi moyo wake, akasema lazima huyu ni mtu wa kipekee. Sijakutana na mtu wa namna hii ambaye kila mtaa watu wanasema mimi ni kwa tumbo langu linauma, nilipokwenda kwake likanyamaza kimya. Mimi nilikuwa sina mtoto, nilifika kwake Yesu nimepokea watoto. Mwanamke mmoja akasema, heri tumbo uliokuzaa na maziwa ulionyonya. Heri wewe ni mtu wa kipekee Yesu, libarikiwe tumbo lilokuzaa. Unajua Yesu ni wewe pekee tu ambaye ushangazwi maajabu yake. Sema amen. Yesu aliwashangaza watu, na kila aliyekwenda alirudi yu salama. Siku moja huyu Yesu, maaskari wakasema kamkamateni, inaonekana haribu dini za watu huyu, kamkamate mlete hapa. Wakaondoka maaskari hao, wakafika kwenye mkutano mkubwa kuliko hata huu, wakuta umati wa watu, watu aina zote, wasomi kwa wasiosoma, wenye dini na wasio na dini, wenye pesa na wasio na pesa, wote wamekusanya. Alafu nasikia Yesu, nyumbani kuna shida, twende. Anasema tutakuja. Wanasema lakini wewe sema tu hata hapo, maana tunaona wenye shida ni wengi, alafu tunaona kama vile tutapoteza muda wako, lakini inaonekana una uwezo katika kutamka. Ukisema inatii. Sema neno tu, mgonjwa atakuwa mzima. Alafu Yesu anachangamka, anasema sijaona imani kubwa kama hii katika Israeli kwa yeyote. Iwe kwako kama ulivyoamini, enenda, mtumishi wako mzima. Watu waligeuka wakaenda. Walipofika anakutana watu wanapokea. Vipi? Ayo mzima, eh? Ndiyo yu mzima. Saa ngapi? Saa fulani. Aha. Ndio ile saa Yesu alisema. Watu wakamshangaa. Huyu ndiye Yesu, sema amen. Akauliza, wananielewaje? Wakamwambia hivyo, asema haya, na nyinyi je, ambao tumetembea pamoja, tunakula pamoja, tunashinda pamoja, mnanifahamu kama nini? Kama nani? Mmoja akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Haleluya! Alafu Yesu akasema, heri wewe Simoni mwana wa Yona, maana umepata siri ya ajabu kutambua mimi ni nani. Mimi ndiye mpakwa mafuta niliyetawazwa juu ya ulimwengu wote. Nimetiwa mafuta Masihi, manake mpakwa mafuta ametawazwa kuwa juu ya kila kitu. Ametawazwa kuwa nani? Ametawazwa juu ya shetani na kazi zake zote. Ndio maana akitamka lazima ugonjwa toke, madhambi lazima yahame, tamaa mbaya lazima ziyeyuke, ulevi lazima ukauke. Hata usipotembea utatembea, hata usipoona utaona, akisema yeye ndiye ametiwa mafuta na Mungu. Huu ndio ujasiri unaotusababisha tuhubiri. Hii microphone hailazimisha. Haleluya! Akitamka inakuwa. Ndio maana tunashuhudia habari zake. Haleluya! Yesu ana uwezo, sivyo unavyomfikiri. Inawezekana unamwimba umjui. Kama unamjua, amefanya nini kwako? Amefanya nini kwako toka ulipomtamka? Huwezi kumtamka Yesu alafu ikawa vile vile, maana Biblia inasema kwamba kila atakayelitia jina la Yesu lazima aokolewe au lazima aponywe. Huwezi kutamka Ibilisi akakaa. Ukitamka Yesu pepo wanatetemeka, mizimu inaanza kuchemka, uchawi unaanza kubomoka bomoka, nguvu za giza zinaanza kuyumba yumba. Hata hapa Kwenye kifua chako. Ibilisi anasema saa ya kutoka imefika. Hapa siwezi kuvumilia tena, maana uwezo wa Yesu, haleluya, utampiga kibao huyo. Anatimua mbio na kwenda, hawezi kusimama pale Yesu anapozungumzwa. Sema amen. Unamfahamu Yesu kwa nani? Amefanya nini kwako? Je, si una shida? Je, ameshughulikia shida zako? Je, si una tabu? Hulali nyumbani, unawezeka. Mtu mmoja nilimshangaa, nilala naye nikashangaa usiku, anaamka, anaitika, alafu anakaa kwenye kiti, kwenye kitanda, alafu namchunguza kwenye nguo, kwenye mimi shuka langu, nasema itika nini usiku wa saa ngapi? Saa 8. Alafu amekaa anatazama, akasema huyo ameitika na nani? Wala mimi sijamuita. Kumbe anaitwa na shetani. Alafu baadaye taratibu analala. Ni kama vile unaitwa na mizimu, mashetani anakuita, yanagonga hodi. Nikwambia juzi yule jamaa alikuwa anaitwa na mapepo, yanafungulia maji, anakimbia, hayapo. Wanasema hodi, hayupo, au kienda hakuna mtu. Ibilisi anafanya vituko, anavuruga akili. Maana ibilisi ili akupate lazima kuvuruga akili, alafu akuingia kuchezee chezee. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu mwana Mungu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi ya ibilisi. Ndio maana ukimpata Yesu una uhakika wa maisha. Yesu anauliza, mnanifahamu kama nani? Wanafikiri jina la kawaida kama Brown, kama Mariamu mwingine. Hawajui ni jina, ni jina la kazi, ni jina lenye uwezo. Mungu amemtukuza mno Yesu, amempa jina lipitalo kila jina. Anasema kwa jina Yesu kila goti lazima lipigwe na kila ulimi lazima ukiri kwamba Yesu ni Bwana. Tajiri akiri Yesu ni Bwana. Msomi akiri Yesu ni Bwana. Mgonjwa akiri Yesu ni Bwana. Mnyonge akiri Yesu ni Bwana. Yeyote akiri Yesu ni Bwana. Maana Mungu amemtukuza sana, alafu amempaka mafuta kwa ajili ya tabu yako, kwa ajili ya shida yako, kwa ajili ya huzuni ulionayo, kwa ajili ya machozi ulionao. Ndio maana siku ile akasema na tuvuke ng'ambo. Wanavuka, akapanda, amechoka mchana kutwa. Nafikiri alikuwa anajaribu kuangalia, je, wanatambua kama yeye ni nani? Akalala. Maandiko yanasema kwenye shetri akalala kwenye mto, alafu boti inavuka kwenye boti katika bahari ya Galilaya. Ghafla katikati wakaanza upepo, dhoruba ikaanza kurusha rusha, piga chombo huku na kule, huku na kule. Utaalamu wote wa Petro ukaanza kupotea, hofu ikampata. Hii dhoruba ni kubwa, tunazama. Yohana, hebu mwambie Andrea, lete chombo tupunguze maji. Upepo unavuma, chombo kinarusha rusha, maji yanaingia ndani. Yesu amelala. Hii ndio tofauti ya Yesu na wanadamu wengine. Wakati unahangaika, yeye ametulia. Hakuna chochote kinachoweza kusimama mbele yake au kumtisha. Yeye yu juu ya vyote, ametiwa mafuta na Mungu. Ana amri juu ya nguvu za giza, ana amri juu ya nguvu za asili, anazungumza na vitu visivyosema. Yeye anaitwa Mungu, vyote vifanyika kwa yeye. Pasipo yeye kufanya chochote, mashetani wanamjua, magonjwa yanamfahamu. Huzungumza na magonjwa yakaitika. Akisema kifua kikuu nyamaza, hunyamaza. Akisema kansa toka, inatoweka. Akasema mfu, anazungumza kifo, mfu achie mtu afufuke, wanatoka. Siku moja natembea njiani, watu wametoka huko wamebeba maiti, wanatembea, alafu unaona wanakutana na Yesu. Alafu Yesu alipofika akamwambia simama. Watu wakashangaa, huyu ni mtu wa namna gani?
Anaona msiba alafu anasimamisha msiba, watu wanaenda kuzika. Simameni. Lakini wakashindwa kuvumilia, ikabidi wasimame. Alafu akasema mmebeba nini? Mtu amefariki, wewe hujui? Huoni kwa maiti. Akasogea akamgusa, wakashangaa kiki kiki kiki. Anakaa kwenye macho. Alafu akarudi wote nyuma. Wakatoa macho. Wanashangaa, wamekutana mtu wa ajabu. Jioni leo ukutane mtu wa ajabu. Yuko Yesu katika viwanja hivi, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, mwisho wa kila kitu. Mashetani wanamjua, mapepo wanamjua, magonjwa wanamjua, vyote kwake vinyamaza kimya. Anaitwa Mwokozi, Mwokozi wa vitu visivyoweza kutoka. Wote umetoka toka ulipotafuta, ujitoe, si bado vipo vimekufunga kwa sababu hujapeleka kwake. Yeye ametiwa mafuta, ametawazwa. Yesu ametawazwa juu ya nguvu zote za uharibifu duniani. Mashetani wanajua Yesu ni Bwana, wanapiga magoti, wanamsalimu amri, wanasalimu amri kwamba yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye Bwana. Walipomwona mashetani walikuwa tofauti na watu. Watu wanasema huyu mtoto wa Mariamu huyu, baba yake Yusufu juzi alituletea kiti, alituuzia kiti anachotengeneza baba yake. Huyu si mtoto wa Yusufu? Ndio. Si mnajua Yusufu sema naye. Alafu anashangaa, anatembea, anafika kwenye mkutano, anashangaa pepo, sema pepo. Wanasema wewe Yesu, tuna nini nawe? Wewe mwana wa Mungu, mtakatifu wa Mungu. Wakati watu wanamwona Yesu mtu wa kawaida, shetani anajua huyu ni mtakatifu tena wa Mungu. Alafu anamwambia vipi, mbona umewahi? Je, umekuja kutuangamiza kabla wakati? Tunajua wewe ni mtakatifu na tena umeamrishwa, umetumwa ili kutuvuruga, lakini mbona bado muda? Tunakuomba basi angalau tuendelee kumtesa huyu mama, tukae mgongoni mwake. Alafu tuendelee kushana sasa, fumba kinywa paka anaona yeye pepe yanakwenda, watu wanatoa macho. Nini maana yake? Maana watu hawajawahi kuona, inawezekana hujawahi kuona, unabisha tu Yesu ni nini? Njoo uone maajabu ya Yesu. Yeye ndiye aliyetumwa kwa ajili yako, ameamriwa na Mungu, anajua kabisa miaka yako na siku ya kufa kwako. Anajua ibilisi alivyokutegea, anajua jinsi shetani alivyopanga mipango ya kukua. Sema amen. Mtu mmoja alisoma sana, tena alisoma huku Makerere huko, akaja na digrii ya kwanza. Alipokuja siku zile, ukisema nimesoma Makerere, watu wanaona kama wewe msomi kweli kweli, msomi na heshimu kabisa. Amesoma alafu akaajiriwa kwenye mkoa fulani semi, akaingia pale wakampa kiti kikubwa. Siku zile akisoma mtu Makerere miaka ile ya 70, ukikuta anapata 1000 ujue ni msomi. Elfu sio 10,000, 1000 miaka ya 70 ni msomi. Haleluya! Wakampa kiti siku ya kwanza, ya pili akashangaa kuna hirizi kwenye kiti. Akamwita yule mhudumu wa ofisi, njoo, hili nini? Mheshimiwa, hii ni hirizi. Ni hirizi? Ndio nini? Hapo amekutegea ni uchawi. Nani ametega ndani? Hebu waite wote. Anasema hapa hiyo hakuna anaweza kutegea kitu kama hicho. Akatoka kuita watu, wanakuja, hakuna hirizi. Ipo kiti. Wanamuuliza kiko iko wapi hirizi? Labda imedondoka, hebu sogeza kiti. Haipo. Watu wanatawanyika, anarudi anakuta ipo. Shetani anamwambia nataka kuona akili, si unajifanya msomi. Hebu nione sasa ukute kwamba mimi na elimu kuliko wewe. Hujajua Ibilisi ana elimu kuliko wewe. Wewe hujui anaweza kufanya science ya ajabu kabisa. Mtu mmoja huko kwetu alikuwa mchungaji kama mimi. Akihubiri asubuhi, alafu akihubiri jioni, asubuhi anaamkia juu ya mti wa mbuyu.
Alafu anamkia korongoni. Mimi nimelala chumbani korongoni. Mwisho akaenda kanisani kwake. Nyinyi mnanionea mimi, mwende kwa yule walokole mkaonee na wao. Watu wakajua kumbe yeye sio mlokole, anadababaisha watu. Kumbe kwa nini mimi nalala nyumbani alafu mnanichezea? Kamchezea yule mchungaji. Kulikuwa na mchungaji wetu karibu pale, tuone kama mtamweza. Shetani ni msomi kuliko wasomi. Bila Yesu humwezi. Atakuchezea kama vile toi, kama kitu cha kuchezea tu. Ndio maana tunahubiri habari za Yesu kwamba upokee akili kuliko akili zote. Wanadamu hutumia milango mitano, nimesema mara nyingi, milango mitano ya maarifa kutatua matatizo yao. Unaona, kwa njia ya kusikia mtu anatambua kitu gani kinacholia na kinazungumza wapi. Kwa njia ya kuonja anaweza kuona ni kitamu, mlango wa pili. Kwa njia ya kuona anaweza kuona kwamba yule ni mtu au ni kitu gani. Kwa njia ya kunusa anaweza kugundua kwamba hapa pana uozo. Kwa njia ya kugusa anaweza kusema hiki ni moto. Milango mitano, hapo ndio mwisho. Zaidi hapo hana uwezo zaidi ya kujua vitu, ni kwa milango mitano basi. Haleluya! Na hiyo milango mitano Ibilisi anaivuruga. Ndio maana hakuna cha msomi wala mwenye pesa, wote wanavurugwa, kuonyesha Ibilisi amekusudia kukuvuruga. Na ndio maana Yesu akaja Mwokozi, alete njia ya kutoka kuonewa. Sema amen. Amekuja kuwasaidia walioonewa wasionewe, wanaonyanyaswa wasinyanyasike, wanaobugizwa kangara wasibugizwe tena, wanaobugizwa bangi wasibugizwe tena, wanaopiga wake wasipige tena, wanaopiga waume wasipige tena, majizi wasiibe tena, waongo wasio waongo tena. Haleluya! Majambazi wasiwe majambazi tena, alafu wawe safi, wasichakazwe na Ibilisi wakapoteza sura. Tuko pamoja? Hiyo ndio kazi ya Yesu, kuja kubadilisha mazingira ambayo shetani ameharibu. Ibilisi ameharibu ulimwengu. Maandiko yanazungumza katika Isaya 24:19, dunia kuyumba inayumba, imechoka, imelemewa na mzigo wake wa dhambi, inawayawaya kama mlevi, yani inapepesuka pepesuka, inayumba yumba kama machera, alafu imelemewa na mzigo wa dhambi. Maana yake nini? Maana yake wanadamu wamelemewa, wanawayawaya kama machera, kama kile chombo kwenye bahari kinapigwa na dhoruba ya shetani, maguvu ya magonjwa, mapepo, mizimu, kansa, kisukari, presha. Leo kila mahali ni tabu, magonjwa ya aina mbalimbali. Kwa nini? Dhoruba duniani. Dunia kama bahari unayumba, maisha hayaendi salama, unafanya biashara hasara, mwisho mtaji unakufa, unasoma elimu haina maana, mwisho ni kama hakuna kitu, unalima vinapatikana kidogo, na vikipata kidogo vinayeyuka, maisha hayana uhakika. Nini? Dunia inayumba, dhoruba duniani. Sema amen. Na kwa maana hiyo Yesu amekuja. Kumbe Yesu yuko hapo hapo, amelala kwenye sheti anapumzika. Yeye wakati ile chombo kinayumba, kumbe mwenzao anabembea kwenye bembeo. Wakati wengine wanalia, hey, tunakufa, hey, tunaangamia, yeye anasikia vizuri, anabembea, anabembea. Ile tabu naona ni tabu, kwa Yesu ni furaha tu, ni bembea tu. Anasema hebu ngoje, si anajifanya yeye hajali wokovu, nione kama na uwezo. Ndio maana umeshindwa, kwa sababu hujagundua kwamba yuko pekee mmoja anayeweza. Yeye kila kitu ni kama shwari, kile unasema ni kigumu kwake ni kidogo. Unasema ugonjwa huu hauponi, yeye anashangaa hauponi wakati umeshapona tayari. Unasema kwamba hiki kinatisha, yeye anaona mbona ni kitu cha kawaida. Hajaja kwangu. Yesu yu juu ya yote. Ndio maana anasema njooni nyote msumbukao, mnaoyumba yumba na kuyumbishwa, mnavurugwa, mmekosa mwelekeo, dunia imepoteza njia yake, Imeenda njia ya pembeni, kwa inajibamiza huku na huku, maisha yanajibamiza. Kwa nini? Umepoteza njia, umepita njia isiyo sawasawa. Ibilisi amekudanganya, umetoka. Ulifikiri ni salama, kumbe anadanganya. Leo sikia habari za Yesu. Yesu anasema rudi, rudi, yuko hapa, mwite Yesu atulize. Kazi yake ni kutuliza bahari, kazi yake ni kunyamazisha upepo, upepo wa kuyumbisha mawazo. Unawaza kiasi cha kujua, unawaza kiasi cha kula sumu, unawaza kiasi cha kutoroka. Kama mwanaume mmoja alitoroka watoto wote, ametoroka mke, ametoroka na watoto. Mimi nikafikiri sana, huyu jamaa ana akili kweli? Anatoroka watoto aliozaa na mke, alafu amemwachia mke peke yake, wakati yeye ni mwanaume, kwani atoroke? Nikajiuliza sana, nikagundua, nikasema amezidiwa, alafu amekosa pa kwenda. Laiti angejua angemwita Yesu aitwaye Kristo, aliyetiwa mafuta apate kushughulika na tabu za watu. Anasema amekuja kushughulikia tabu za watu. Nini kinasumbua? Kilete kwa Yesu. Yesu ni Bwana. Kila kitu kinapiga goti na kila kitu kinatambua huyu ni Bwana. Nimekuambia mashetani yenyewe najua ni Bwana, mapepo najua ni Bwana, mizimu najua ni Bwana, magonjwa najua ni Bwana. Kitu kidogo tu mletee Yesu, sema amen. Mwambie Yesu, nimeshindwa mimi, nilifikiri na akili na uwezo, kumbe sina. Nimezidiwa, nimezungukwa mahali nisipoona kwa macho. Ibilisi hushughulika na mtu bila kuonekana, na mara zote atakudanganya. Atashughulika kwenye ndoa yako, alafu atakuonyesha kwamba anayesumbua hapa ndani ni mke wako. Piga, utaanza kupiga mangumi, alafu Ibilisi amekaa pembeni. Kuna ndugu mmoja walipendana na mke wake vizuri sana, wanatembea pamoja, ukikuta nyumbani wamekaa pamoja, wanakula pamoja, yaani wanalishana hata chakula, pengine kama unavyolishana wewe. Kumbe Ibilisi hawajajua anawaotea, anasema hawa sitaki kuona upendo pendo huu, nataka wanagongana gongana kwenzi hawa, sitaki kuona. Akafika pale bila hawajui, akaingia kwa mke, wanaongea ongea, akashangaa mwanamke anasema, na wewe ni mwanaume kwani wewe uko sawa na wanaume? Hujaona wanaume wenzio? Unasemaje mama fulani? Mama fulani nani? Nakwambia na wewe unajiita mwanaume wewe? Wewe wanaume uko wapi? Sasa vipi mama, nini kimekupata? Nini kimekupata wapi? Wewe ni mwanaume wewe? Yule mwanaume anajiuliza, huyu tuko tunacheka sasa hivi, nini kimempata? Nini kimempata? Hii ni habari kamili ya uhakika, sema amen. Mwisho shetani anaongea, anapambisha, anachochea. Yule mwanamke anatupa maneno mabaya, anatupa maneno mabaya. Mwisho mwanaume akasema, sasa nitakuonyesha. Nitamuonyesha, mjaribu, jaribu. Jaribu. Kama mwanamke anasema jaribu. Anasema ni jaribu huyu wakati naweza kumpiga tu mara moja hapa. Jaribu kama sitakuonyesha. Mtoto wa watu. Si umecheza wengine? Yule jamaa akaingia huko chumbani alete fimbo na kuambia sogea hapa kama utaweza. Mwisho akazuiwa kupiga, akaenda sasa uende kwenu. Kama unajua mimi sio mwanaume, uende kwenu. Uende kwenu. Nende wapi? Uthubutu. Wewe ndio uende kwenu, wewe ndio uende kwenu. Kanasema kale mama. Mwisho akasema, akaingia kula, akaanza kuchukua nguo anatupa nje. Anatupa nje, akamwendea, wewe unaifanya nini hapa? Acha. Mwisho akapiga kofi, umenipiga mimi utaona. Yule jamaa akaenda akatupa tupa nguo. Akashangaa anazidi kuzungumza maneno mabaya yule mwanamke. Akasema tangu sasa wewe sio mke wangu. Fukuza, sukumia nje, kiki kiki. Watoto wanashangaa. Sukumia nje, tupa nguo, tupa kila kitu. Alipofanya hivyo, kale kashetani kakatoka, yule pepo akatoka. Akaenda kwa mume wake. Mama akasema, baba unafanya nini sasa baba? Amebadilika.
Unasemaje? Mbona unafanya vitu kama hivi, mtu wa Mungu? Wewe unanitukana hapa alafu unasema nafanya nini? Nimekutukana saa ngapi? Saa ngapi baba? Saa ngapi? Kitu gani kimekupata? Wewe mwanamke wewe unanichezea vurugu, toka, fukuza. Alikasirika, maana shetani kazi yake ni kuchochea ndani ya moyo. Mwisho akasema naandika taraka, akaandika taraka, peleka kwa wazazi. Yule walipoachana wakasambaratika, process za taraka zikafanyika, wakaachana. Sasa siku moja mshirika mmoja anafundisha shule moja, alafu katika ile shule watoto wengi wa aina mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, alafu pale vitu huko vinatokea vingi, wagonjwa wenye pepo, watoto, zinalipuka nguvu za kichawi nyingi. Kwa hiyo anashughulikia, mwisho akampa darasa chumba kama kanisa kuwahudumia watoto. Sasa siku moja akashangaa kuja binti moja, anambia mwalimu, ndio, naomba mimi unisaidie. Vipi? Mimi nimeua watu wengi, lakini sitaki kuua, nimechoka. Nimeona naombea watu, niombee na mimi niache. Wewe. Akaanza kumhoji, akamweleza, akaanza kuomba. Wameomba wiki nzima, ndipo kuja kufunguka huyu binti. Siku alipofunguka yule binti aliangua kilio kikali, analia sana. Mwisho anasema nyamaza, sasa unalilia nini? Analia tu. Unalia nini? Anafikiri labda amefurahi kufunguliwa. Unalia nini? Mwisho alipotoka akasema nalia jinsi nilivyovunja ndoa ya waliokuwa wanapendana. Ndio akaeleza kisa hicho. Ulivunjaje? Ndio akaanza kuzungumza hivi, nilikuwa naingia kwa huyu kipepo kiuchawi na vuruga, hiyo ni kazi yangu, nimevuruga ndoa nyingi na kuua watu. Hujajua mnapigana, unafikiri mna maadui, Ibilisi anakujanjia, anasema ndio mwenye shida. Kwa nini huna macho wala nguvu za Mungu? Ungekuwa na nguvu za Mungu ungesema hapana, niende kwenye magoti. Hii vurugu imeanzaje? Imetoka wapi? Ungemwomba Mungu kwa sababu Yesu yupo. Alafu ungegundua pepo ingelipuka, ng'ombe wewe toka, kumbe ulikuwemo humu. Haleluya! Yuko mwingine ambaye walikuwa wanapigana kila siku na mke, pigana pigana kila mara, unawaamua unarudia, unaamua unarudia, unaamua unarudia. Mwisho mimi nikaomba, kwa nini hawa watu tunasuluhisha wanarudia? Ghafla nikakuta usiku naonyeshwa yuko pepo juu ya nyumba, ndiye anagonganisha vichwa, anashika kichwa cha huku na huyu, afu anagonga gonga, anagonganisha. Ikabidi niende nikwambie, nyinyi hapa yuko pepo, muongeze maombi. Nikaombea, wakadharau, wakafikira huyu mchungaji anasemaje huyu? Wakadharau. Ikatokea janga, watoto wawili wakaungua moto. Ibilisi amesababisha wakaungua moto, wakachoma humo kwenye kichandarua. Maana mke alikuwa anafanya kazi na mume pia, wanamwachia mfanya kazi. Kumbe kuna watu wanaotea pale hawafurahii. Wakakaribu ule mtoto, wakachoma moto kwa namna ya ajabu. Moto ukaungua penye kitanda tu, nyumba ikiendelea kuungua. Walipoungua watoto, moto ukazimika. Kufika unakuta watoto wamekundana kwenye chandarua, wameungua. Ibilisi ametesa. Kwa nini? Ameingilia kati bila kujua. Leo sikia habari za Yesu. Yesu anatuia nuru, sema amen. Atakupa na uwezo wa kudhibiti mambo, anaitwa Yesu. Ana uwezo wa kutimua kile kinachokusumbua. Haleluya! Ilipojulikana kwa yule binti, ndipo watu wakafumbua macho. Ah, kumbe yule mwalimu akaanza kutafuta huyu mtu, unaweza kukumbuka wapi wako, ili nikawaeleze sababu yao ya kufaraka. Na sijui hata walikokwenda, maana ni siku ikawa ni vigumu, ni shida kujua. Jiona leo yuko hapa Yesu Kristo. Unaishi katika maisha ya hatari, bila Yesu huko salama. Vurugu zoko nyumbani, adui yupo. Mambo yanaharibika, shetani yupo. Mara chuma ulete, unakusanya vitu, yeye anakuja anakula. Siku nyingine tukashangaa, tunaomba mtoto akaingia miaka 15, Akaingia purukutu ndani ya kanisa, akaanguka chini ti. Tukaanza kufukuza pepo, fukuza fukuza. Mwisho kijana akafunguka. Vipi, umetoka wapi? Akasema nimetoka kwenye jumba fulani hapo mjini. Ndio tumefugwa hapo, tuko watoto kama 300. Jumba lipi? Akasema eneo lile linaitwa Majengo. Kwa umetokaje? Anasema nishangaa tu, nimetoka kwa nguvu nisiyoijua, alafu nikaongoza kuja hapa. Wanafanya nini? Anasema kazi yetu sisi ni kwenda kwenye biashara za watu, alafu tunachukua fedha tunamletea yule bwana wao wetu. Yeye hajui, anashangaa tu hazipo. Hujasikia? Siku moja mimi nilikuwa sijui hapa au Shinyanga, nikapigiwa simu kule nyumbani Dodoma, akaniambia mchungaji, sijui kwa nini nikifanya biashara ndio nikiweka shilingi 100,000 nakuta 40 hazipo. Nikiuliza kila mmoja nakataa. Ni mara mbili ya tatu sasa. Naomba niombee. Nikasema huyu ni shetani pepo, labda umezorota, umezama kwenye biashara bila maombi, hujamweka Yesu Bwana wa mabwana anayelinda salama. Maana Yesu hulinda maisha yetu. Sema amen. Huo ndio maana ya wokovu, usalama dhidi ya shetani, uishi maisha salama. Nikasema nitaomba, nikaomba kwenye simu. Sema amen. Nilipoomba nikamuuliza siku ya tatu, hakuna kila kitu inakuta sawa sawa. Nikamwambia ulizorota mwenyewe, si umeokoka wewe? Imekuwaje ibilisi akuchukulia hela vivi? Kumbe kuna vitu vinachukua. Yule kijana akasema sisi tunaweza kuingia dukani, mwenye duka ana habari, tukachukua chochote, mnaingiaje? Akaeleza, sina muda wa kueleza. Ndio maana ya umuhimu ya kuokoka. Ukiokoka vizuizi vipo, ulinzi wa Yesu. Leo mkimbilie Yesu Kristo. Leo pona maisha yako. Yesu anakuita, anasema usiishi hovyo hovyo, usiwe kama nilivyozungumza choo kama choo juzi, choo cha barabara kila mmoja anaingia na kutoka, alafu anafanya anavyofanya. Wewe ni mtu umeumbwa kwa mfano wa Mungu, amekumba kwa heshima. Ibilisi asikuchezee, asikubugize makangara, mataputapu, mabangi na maina hayo ni machafu. Unaenda kwa waganga wa kienyeji. Hapa hapa siku moja nilikuwa naenda kule Musoma, nikakuta vijumba fulani huko juu, sijui ni huku vingi. Mimi nikasema hili nyumba za watalii vya majani full vifupi, vimekaa karibu kama hema inavyokaa hivyo. Baadaye nikamuuliza mtu, hii ni nyumba za watalii? Hamna, kwa mganga wa kienyeji. Akasema hapo siku nyingine utashangaa nyumba, magari ya fahari yako hapo. Wanakuja kufanya nini? Watengenezwe vyeo vipande, walindwe na kadhalika. Nikashangaa anayefanya vitu hivyo amaye kwenda shule, sidhani kama ameenda hata shule. Na wanaenda ni wasomi. Kwa ibilisi unaona anavyochezea. Unaweza kwenda hata yule hajaenda hata shule, una degree 2 3, atakukalisha chini, atavaa mapembe, atakutisha, utatoa milioni zote ndani. Alafu atasema wajinga ndio wale wao, atakula, ataondoka zake, shida ziko pale pale. Yule mtu kwenye ofisi ile, mwisho akasema, wakasema akawepo mtu aliokoka, akasema mzee, dawa tu ni unaonaje? Nikamwita yuko mlokole mmoja wanaombaga. Asa walokole ndio nini? Watu waliokoka. Amna hiyo. Mimi nimesoma. Sasa ni shida hii baba. Akamwacha. Mwisho kila kija ofisini vituko vile vile, mara hiki mara kile. Mwisho akalazimika kamwitie yule mtu. Yule jamaa alikwenda kijana tu wa kawaida. Nimeitwa hapa vipi? Aise hapa bwana anaeleza sasa kwa usalabu, lakini ukibilisi anamchezea. Akamwambia baba, ndugu yangu hapa ni kuokoka tu. Kwa sababu tunaweza kukuombea alafu shetani bado akaja, maana hii sio hospitali. Tunataka kuombea Yesu aingie ndani yako. We mwenyewe uwe na mamlaka juu ya shetani. Hospitali utatibiwa, unarudi, magonjwa narudi. Kwa shetani ili kumkomesha umpate Yesu. Ukimpata Yesu uko salama. Una amri juu yake, anasema anatupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hakuna cha kutudhuru, sema amen. Hii ndio Maana ya wokovu, maana yake upokee uwezo, uwezo utokao juu. Hii ni ajabu, kupokea uwezo wa kimungu. Unatembea nao popote, unalala nao popote, unashinda nao popote, unapita popote, una uwezo wa Yesu. Jioni leo pokea uwezo, uko uwezo hapo, upokee. Yesu anataka ingie kwako, akupe uwezo wa kifalme, akuvike mamlaka, uwe na amri juu ya shetani. Jioni leo yuko hapa, anataka ingie kwako. Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Mungu akubariki mno kwa kufika. Lakini hatua ya kwanza ya muhimu ya mara moja, uje hapa mbele kama kawaida yetu, mjae hapa wote, ndugu zangu, njoni. Umemsikiza Yesu, nimezungumza mambo muhimu kwa maisha. Unaishi katika ulimwengu unaoyumba yumba na kuyumbisha, na hata wewe umetegewa kuyumbishwa baada ya muda mfupi, kama si leo kesho, kama si kesho, kesho kutwa. Ndipo utajua kwamba kumbe ile nafasi ilikuwa muhimu kwangu. Wengi wanasemaga ningejua mambo yameharibika. Leo Yesu anakuita, sogea kijana, sogea mama, rafiki, njoo, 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 wote mlioko huku tujae huku mbele, njoo mwabane hawa majoha hao, mwabane hawa, njoo, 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 sogea, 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 vijana wa mama, rafiki zangu, wa baba zangu, njoo, sogea, sogea.
Njoo wote mlio nyuma, njooni, njooni, njooni. Piga hatua mlio kwenye magari kule, kule nyuma kwenye magari, njooni, njooni, piteni.
Nafasi ni muhimu, nafasi ni muhimu.
Mungu awabariki kwa kuja. Njoo, njoo, sogea.
Unaishi katika ulimwengu uliofikia mwisho,
Njoo, uwe umeokoka hujaokoka, wewe sogea, tuombe pamoja. Njoo.
unaishi katika ulimwengu umefikia mwisho, kila kitu hakiendi,
Mlioko huku nyuma, njooni huko.
na tunakokwenda ni wale waliokoka tu watakaokuwa na uwezo wa kukabili maisha, lakini bila wokovu si ajabu utajinyonga au utafanya maajabu ya kuhuzunisha. Tunahubiri kwa sababu Yesu ameamrisha. Nilikwambia juzi, hawa wameamrisha kuandaa uwanja huu kwa ajili ya watu wote. Mkutano ni kwa ajili ya watu wote, dini zote, kabila zote, ili Mungu akupe kinachokufaa kama mtu uliyeumbwa kwa mfano wake. Hupaswi kuonekana ovyo ovyo. Mungu anatazama mwenye dhambi, anaona kama jitu lililooza, kama gozi linalonuka.
Usogee, tunakusubiri.
Maana dhambi machoni pangu inanuka, ni aibu.
Sogea, sogea, sogea.
Dhambi ungeitazama ni aibu. Yesu alipopandishwa pale msalabani, alivaa dhambi, akawa kinyaa. Alivaa dhambi kwa niaba yako, kwa niaba yangu. Akadharauliwa, akatemewa mate, ikawa fedheha. Watu wakawa wanatikisa vichwa, wanasema huyu mtu amethubutuje haya? Ona anavyokufa kwa aibu. Wakampandisha, wamemvika nepi, akasulubiwa mtu Mungu msalabani. Hawakujua kumbe ametumwa na Mungu alipe fidia dhambi. Akachukua madhambi yote ya aibu, ndio maana alivaa uchi, alafu akapiga kile alichofanya, mateso aina moja ya aina zake. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili yako wewe unayepinga, usiyejua. Laiti ungejua. Yesu akamwambia Yerusalemu, laiti mngejua yapasayo amani, mngekimbia kuja, lakini amefichwa machoni penu. Ndio maana mnaona hayawahusu. Hapa hatuzungumzi juu ya dini ya mtu, tunazungumza juu ya wokovu. Dini ni kama kichaka bandia. Hata Adamu alijificha kwenye kichaka, akafikiri yuko salama, amemkimbia Mungu. Kumbe Mungu anaita Adamu, uko wapi? Kanyamaza kama amejificha. Adamu, jinsi Mungu alivyoendelea kuita, akaona Adamu ni kama yuko hadharani, akashindwa uko wapi? Niko hapa. Mbona nimejificha? Umejifichaje? Mbona uko hadharani? Anafikiri unajificha kwa Mungu kichakani. Ukijificha uko peupe. Unapoingia kwenye jumba lile na kahaba, Mungu anaona hapo, na unapofanya chochote yuko hapo hapo, unaonekana. Ndio maana kila kitu kimeandikwa. Ndipo utakaposhangaa siku utakapofika kwa Mungu kwamba vyote vimeorodheshwa na picha ya kila tendo umelifanya, iwe chumbani kwako au popote au safarini. Leo patana na Yesu, salimisha maisha yako. Mungu afute takataka ya madhambi, akupe heshima, akupe fahari, akupake mafuta ya sifa. Anaitwa Yesu, amejaa huruma, ana shauku atoe tabu zako. Magonjwa na kutesa hayo kwake ni kitu kidogo.
Mwamini jioni leo, yupo hapa, yupo tayari kutenda maajabu. Funika macho yako, inamisha kichwa chini. Funika macho, usinitazame. Angalia moyo wako, utashangaa kabisa madhambi yalivyo mengi. Hayo yanakupeleka jehanamu, hutakwepa tena, hujui lini utaondoka duniani. Na Yesu anakuja au kifo kinakuja. Leo ni saa iliyokubalika ya kujiponya, kupatana na Mungu wako aliyekuumba na kumwambia shetani, kwa heri, umenidanganya vya kutosha, mimi nimeumbwa na Mungu, naenda kwa Mungu wangu. Leo ni saa yako, mwanaume, mwanamke. Yesu anataka afanye mabadiliko, maisha mapya ambayo hujawahi kuona. Mungu amenituma niombe pamoja nawe, ameniamuru lazima niombe nawe. Unasema kwamba mimi mchungaji nimeelewa, sitaki madhambi. Ni kweli nina dhoruba ya maisha, namhitaji huyo Yesu. Mungu ameniamuru niombe akusamehe. Inua mkono wako juu pale ulipo, nyosha mkono wako juu. Unasema namtaka huyu Yesu abadilishe maisha yangu, alafu anipe uwezo juu ya shetani. Nyosha mkono wako kabisa. Si unajijua? Mtu mwenye akili hawezi kujidanganya, anasema kweli, kwa sababu anakuita kwa Mungu aliyekuumba, aliyejaa huruma na rehema nyingi. Anasema angependa kuona yule anayetambua. Nyosha mkono wako juu ili niombe pamoja nao. Mungu ameniamuru niombe. Hatua ya pili, njoo hapa mbele, pita huko, njoo. Njooni ndugu zangu wote unaonyosha mkono, njoo. Ukikuta mtu anakuzuia, msukume tu, mwambie niache wewe niende kwa Mungu wangu. Njoo, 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 njoo.
Kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi,
Njoni, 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 njoni. Nafasi, nafasi muhimu, ni nafasi ya pekee ya fahari. Hivyo ndivyo tunavyokwenda kwa Yesu, hivyo ndio tunaondoka kwa shetani kwa namna hiyo. Njoo, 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 njoo. Wengine mwimbe wimbo huo pamoja na hawa waimbaji. Njoo, endelea kuja rafiki yangu. Shetani hawezi kukutumikisha, aende akayatumikisha mapepo yake.
sitarudi, sitarudi,
Wewe sio pepo, ni mtu umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwani ibilisi akucheze? Njoo, njoo kijana, njoo mama, njoo rafiki yangu, hata ukiwa mbali tunakungoja.
Nimekubali kumfuata Yesu.
Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo.
Nimekubali kumfuata Yesu, kumfuata Yesu.
Nafasi muhimu, nafasi ya pekee ya heshima, wito wake Mungu, wito wake Mungu.
Nimekubali. Microphones.
Njoo, njoo na wewe pia, njoo na wewe.
Kumfuata Yesu.
Ukisikia ndani unaambiwa pita, ujue Mungu anasema nawe kwa sababu anakupenda.
Nimekubali kumfuata Yesu, kumfuata, sitarudi nyuma, sitarudi,
Njoo, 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 njoo. Nafasi ya kwako, njoo, usije ukaijutia. Njoo, njoo na wewe binti, njoo we mama, njoo we kijana, njoo rafiki yangu, na wewe uliye mbali ambao huwezi kufika mahali hapa, na wewe unahusika hapo ulipo.
sitarudi nyuma, sitarudi nyuma,
Usalama wako ni Yesu tu. Bila Yesu unajidanganya, wewe ni mwanadamu, umezaliwa na mwanamke.
sitarudi nyuma,
Salama yako ni Yesu aliyetumwa na Mungu. Aleta amani katika nyumba yako, salama kwenye kazi zako.
sita.
Yeye ndiyo kimbilio, wenye hekima humkimbilia.
Msalaba mbele, msalaba mbele,
Nafasi ni ya kwako, na wewe inua mkono hapo kwamba Yesu afika hapo, kwa sababu tukiomba hufika huko.
msalaba mbele, dunia dunia nyuma, msalaba mbele, msalaba.
Asante, asante, asante ndugu zangu, asante, asante. Funika macho ndugu yangu, ulipita hapa mbele, funika macho, alafu wote kule tunyoshe mkono kuelekeza hapa, lakini mkono wako mmoja weka kushoto, kwa sababu Mungu anataka uwaambie watu habari za Yesu, uwaambiagi. Sasa Mungu akusaidie, akupe uwezo wa kusema na wenye dhambi, uwasaidie. Maana ukishaokoka, maana yake Mungu amekutuma, unawajibika, utadaiwa. Kwa maombi haya yalete msaada wa kubadilisha na kukupa maamuzi ya dhati ya kumgeukia Mungu. Funika macho ndugu zangu, mnifuatishe maneno haya. Omba kutoka moyo wako wa ndani, sema: Ee Yesu, nimekukimbilia, nisiaibike.
Ee Yesu, nimekukimbilia, nisiaibike.
Wewe humwaibishi mtu, unamwita mwenye mzigo ili umpumzishe.
Wewe mwaibishi mtu, unamuita mwenye mzigo, ili umpumuzishe.
Mmoja wapo ni mimi, nimechoka na madhambi, siyataki tena.
Mmoja wapo ni mimi, nimechoka na madhambi.